Na Petro alikuwa anaombea vitambaa, alikuwa anaombea vitambaa na watu wanapona. Alikuwa anaombea maleso, watu wanapona. Ulisikia mahali Petro akiuza vitambaa? Ulisikia mahali Petro akiuza hayo manini, hizo maleso? Hakuuza. Na injili ya Mungu ni free. Haijalishi utauza kitu shilingi 1, lakini Yesu akawafukuza katika nyumba yake kwa sababu walikuwa wanafanya nini? Biashara. Huu ni ukweli. Na saa hizi watu wapendi kuhubiri injili ya ukweli. Wanapenda shortcut, wanapenda kudanganya watu uongo, wanapenda kubrainwash watu. Ati anakuambia kwamba wewe njoo ukinunua hiki kitambaa kina nguvu za Mungu. Tangu lini nguvu za Mungu ziliuzwa? Anaposikia feelings za mwanamke, alafu anachukua huo mkono wake, I think huwa anapaka, nasikia na kiwa anapakaga sijui ni maji ama anapaka mafuta ama ni nini ama ni mate, anaanza kunyonga. So wakati anaponyonga, jambo la kwanza, hata anaponyonga unakutaka kuna picha iko kwenye mind yake ya mwanamke fulani.
Welcome again to our channel, and today I'm with Pashwa TV, Cyprian TV, and today we just want to discuss about the Illuminati issues, and I'm here with one of our pastors, so we are going to discuss in Swahili. Later on maybe we will translate. So karibu sana, habari?
Mzuri sana Cyprian.
Labda kwa watazamaji wetu ambao hawakujui, ningependa ujitambulishe majina.
Oh, jina langu naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ndio bishop wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry East Africa. So lakini ninapenda kuitwa pastor. Huwa sipendi hizo title kubwa. Naridhika kuwa pastor. Yes.
Umesema soul winning.
Soul Winning Ministry.
Okay. Soul Healing and Healing Ministry. Now, Pastor, can you tell us vile ulikuja ukaamua kwamba uite hilo jina?
So sababu ya kuita Soul Winning and Healing Ministry, jambo la kwanza mimi kwa maana yake story yangu kwanza, mimi nimekulia kwenye streets, nikatoka kwenye streets, nikarudi nikapata ajali na nikavunjika miguu na spinal cord. Hivyo niliishi kwenye wheelchair miaka mingi zaidi ya miaka 6 nikiwa kwenye wheelchair. Na sikupona kwa sababu tu nilitibiwa nikapona, kwa sababu unajua mtu anapovunjika spinal cord, mambo ya kupona huwa anasahau. Kwa hiyo mimi nilikuwa kiwete permanently kwenye wheelchair. So mimi Mungu aliniita nikiwa kwenye wheelchair. Na niliponiita kwenye wheelchair alinipatia kipawa cha healing. Nikawa naombea watu wanapona, ninaombea watu wanafunguliwa, naombea watu hata wakiwa na kansa Mungu anawaponya, hata ukiwa na mashida gani naombea Mungu anawatendea. So katika ile hali na watu wengi wakawa wanauliza, hata wanauliza wale watu wanakuja kuombea wanapona. Wanauliza inakuwaje huyo pastor anaombea nyinyi mnapona na hali yeye mwenyewe yuko kwenye wheelchair. Kwani Mungu wake hawezi kumtoa kwenye wheelchair? So nikamlilia Mungu kwa sababu yale mambo ya kudhihakiwa sana, nikamlilia Mungu, nikamuuliza Mungu, itakuwaje mimi naombea watu wanapona na mimi niko kwenye wheelchair? Hapo ndipo nilipokuwa kanisani, nilipokuwa katika uwepo wa Mungu, nilisikia sauti ikishuka na kunena nami kwamba inuka usimame. Na nilipojaribu kuinuka hivi, miguu yangu ilinyoka na mgongo wangu mara moja tu ukashikana. So hapo ndipo kulitokea nayo ministry jina, ndio Mungu akanipatia jina la kuita ministry Soul Winning and Healing Ministry. Winning na win souls kule nje, na wanapofika hapa kanisani na heal mioyo yao, hata wale wagonjwa naombea wanapona, wale wako na shida Mungu anaingilia kati na anawatendea. Hapo ndio jina Soul Winning and Healing Ministry lilitokea.
Oh, it was Soul Winning and Healing Ministry. Now, Pastor, tumeona makanisa mengi sana yameweza kufunguliwa. Baadhi ya watu pale nje wanasema kwamba watu wamefungua makanisa kwa kujifaidi wenyewe, na wengine wametumia makanisa kusema kwamba wana heal, ili hali wanatumia mambo na uganga, mambo na ushirikina ama hizi mambo ambazo zinahusikana na Illuminati. Sijui pengine wewe mawazo yako ni yapi?
Okay, jambo la kwanza tunajua kwamba shetani alikuwepo tangu kitambo, na najua kwamba hata shetani anajua hata siri za mbinguni. Kwa hivyo mnapoanzisha ministry, watu kanisa linapoinuka, pia na yeye lazima ajitukuze kwamba yupo. So unakuta si makanisa yote ambayo ni ya kiungu ama ni ya Mungu. Kuna makanisa ambayo yanahubiri mambo ya mbinguni na kuna yale ambayo yanapigana na habari ya mbinguni. Kwa hivyo si wahubiri wote wanaohubiri habari njema. Kuna wengine ambao wanahubiri tu kwa sababu hao wanataka kupigana na ukweli. Wao wanakuja kwa jina la Yesu kwamba hao wanahubiri, lakini wanataka kujifaidi wenyewe. Kwa sababu jambo la kuhubiri, jambo la kwanza, kuhubiri ni mwito. Na unapokuta kwamba katika kuhubiri watu wengi wamehubiri wakidhania kwamba anapoingia kwenye uhubiri ni kama kazi. Maana unapokuta kwamba jambo la kwanza kuna wale wachungaji, hata mimi niko kwenye process za Bible school. Hata bado ni ningali kuna degree nafanya ya Bible school, lakini nasema kwamba hata kama unaenda kwenye Bible school, hata kama unasoma, jambo la kwanza lazima uwe na mwito. Kuna watu ambao wameenda kuhubiri, wanahubiri kwa sababu tu walipata degree ya masomo, na walipoingia kwenye degree ya masomo na hawakupata mwito na Roho wa Mungu hakuwa ndani yao. Sasa wanapofika mahali wana apply ile knowledge yao, wanapoona makanisa mengine yanainuka, yanapata pesa, wanaona labda mchungaji mwingine anatumiwa na Mungu na kanisa linainuka. So ukiona kanisa limeinuka, unajua kanisa linapoinuka linainuka kwa njia zote, mpaka hata baraka zinakuwa nyingi. Na mtu hata wachungaji wengi anabarikiwa, unakuta amebarikiwa na magari. So mtu anapoona mchungaji fulani limebarikiwa na gari, naye labda kwa sababu hana roho wa Mungu, hana macho ya roho, lakini anapojaribu kuapply knowledge haikuji, inabidi sasa aanze uongo. Na anapoanza uongo, basi ataanza kudanganya watu, ataanza kuuza vifagio, ataanza kuuza maji, ataanza kuuza vitambaa. Ndio sasa hata naye apate kufanya nini? Kunawiri. Kwa sababu sasa kama yeye hakuitwa na Mungu na amejiita, eh? Kwa sababu sasa wewe huwezi fanya kwenda kulima kwa shamba ya mtu na utarajie kulipwa na hali umejipeleka. Kwa hivyo kuna wale ambao walijiita katika ufalme huu wa Mungu, na walipoitwa, walipojiita, baraka za Mungu zinakosekana, na zinapokosekana sasa lazima watafute namna nyingine ya kujibariki ama namna nyingine ya kupata mapato. Na ndio nakuta sasa siku hizi katika ministry kuna wale wanafungua kwa sababu ni biashara, na kwa sababu jambo la kwanza Roho wa Mungu hayuko ndani yao, nguvu za Mungu haziko ndani yao, lazima watafanya tu vituko na sarakasi, wadanganye watu wengine, hata watafute watu huko nje wawalipe, wakuje wajifanye ni viwete, wengine wakuje kule watafute watu wajigeuze mdomo hivi, au waseme sijui mdomo imekaa kando hivi, ni mradhi kwamba wapate followers na pia wapate utajiri. So si wote wanaohubiri injili hii kwamba wameitwa na Mungu. Kuna wale walijiita, kuna wao pia wafanya biashara. Katika injili pia kuna wafanya biashara. Na unapoangalia kama TVs na hizi saizi kama 80% ya TVs nyingi ni za waganga, si za zinahubiri injili ya kweli. Sababu utakuta pale kwenye TV mchungaji anapohubiri pale anaanza kusema tuma shilingi nini, tuma shilingi 50 ama tuma 300 nikutumie 5,000, tuma 300 nikutumie 5,000. Sasa hebu niambie, huyo mchungaji ametoa wapi hizo 5,000 za kutumia kila mtu? So lazima akuja na hii karata karata hii ya patapotea patapotea, na unakuta namba kubwa ya TV unakutanga, oh, sijui tunauza hii, tuma, kuna mchezo unaendelea. Unakuta sababu ni kidogo kidogo kuna mchezo unaendelea pale, unapotuma shilingi 60 utakula nini hii, unapofanya, yani imekuwa ni biashara. Na wengi wanaofungua TV si wanafungua kwa sababu ni biashara wanayofanya, na ndio unakuta hata uganga mwingi sana umejaa kwenye hizo TV. Mambo wanayofanya hawahubiri injili ya kwenda mbinguni, hawahubiri injili watu wawache dhambi ama waishi maisha matakatifu, wanaihubiri injili ya prosperity, ile ya kwamba Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, utaendesha gari, utanunua nyumba, utaenda ng'ambo. Hiyo ndio injili ambayo watu wanahubiriwa siku hizi. Na mtu akisikia utaendesha gari, si atakimbia pale naye aendeshe gari? Na kitambo atiambiwa aendeshe gari, si atakuwa ametoa toa amedanganya, kitambo afunguke macho, si atakuwa amenyang'anywa pesa zake? Sasa wakati anafunguka macho inakuwa too late. Mganga tayari yule pastor ambaye ni mganga tayari amekuwa na mamlaka na ako na pesa nyingi, na mtu kama huwezi mshtaki mahali. Maana Kenya hii sasa wenye wanaosema ni wenye pesa. Wenye pesa ndio wanazungumzaga. Hata kuna wachungaji ama kikanyaga na gari huwezi kumshtaki mahali popote. Kwa sababu hakuna pesa. Hata ikutandika kofi, hakuna mahali utampeleka, hakuna pesa. So injili hii kuna wale watu wameitwa na Mungu na pia kuna hao wanaitwa wafanya biashara. Yes.
Pastor, kuna hapo nyuma umeweza kusema kwamba kuna wale ambao wamejihusisha katika biashara, wanauza vitambaa, wanauza maji, of which sijui kama unaleti pengine kwa mtandao tumeona Pastor Ezekiel pia akiuza na kuna wengi wengi wanauza. Ni kusema hiyo ni biashara ama pengine hiyo ni namna yao ya kumwabudu Mungu?
Kuna kitu kimoja ambacho nasema katika Biblia. Wakina Petro walikuwa wanaombea vitambaa, na najua kwamba mtu atanipinga hapa aseme Petro alikuwa anaombea vitambaa na watu wanapona. Ni kweli. Mimi hata hapa kukiwa na mgonjwa nitakwambia hata kama una kitambaa ama kama una leso yako ama hata kama ni shuka yako, nitakwambia leta hiyo shuka niombee, na utaenda hospitali umwekelee na apokee uponyaji. Hata mimi pia huwa naombea hata hizo mavazi ama naombea hata hivi vitambaa, na watu wanaenda naekelewa, wanafanya nini? Wanapona. Na Petro alikuwa anaombea vitambaa, alikuwa anaombea vitambaa na watu wanapona. Alikuwa anaombea maleso, watu wanapona. Ulisikia mahali Petro akiuza vitambaa? Ulisikia mahali Petro akiuza hayo manini, hizo maleso? Hakuuza. Na injili ya Mungu ni free. Haijalishi utauza kitu shilingi moja, lakini Yesu akawafukuza katika nyumba yake kwa sababu walikuwa wanafanya nini? Biashara. Huu ni ukweli. Na saa hizi watu hawapendi kuhubiri injili ya ukweli. Wanapenda shortcut, wanapenda kudanganya watu uongo, wanapenda kubrainwash watu. Ati anakuambia kwamba wewe njoo ukinunua hiki kitambaa kina nguvu za Mungu. Tangu lini nguvu za Mungu ziliuzwa?
Lakini si ameombea hicho kitambaa.
Na sasa hata kama ameomba, mbona auze? Kama ameombea, mbona auze? Siambie mtu akuja na kitambaa chake amuombee, aende nacho. Mbona auze? Sasa kuuza kitambaa kile kuna nini? Kipawa cha Mungu hakiuzwi na nguvu za Mungu haziuzwi. Katika Biblia nataka tuangalie wote waliouza vitu, waliuza zile vitu katika nyumba ya Mungu, Yesu aliwafukuza na akaambia nyumba ya Mungu haitakuwa nini? Sehemu ya biashara, na akawafukuza wote. So mimi kuna kitu kimoja nasema, mimi lazima nihubiri kweli. Kama utanipiga kwenye mawe pale, hautanifunga mdomo wangu, tazidi kuhubiri ukweli kwamba injili ya Mungu hii si ya kufanya biashara, ni ya kuhubiria watu. Yesu alitupatia bure, tupeane bure. Alitupatia vipawa. Yesu wakati alikuwa anatembea, si alikuwa anaekelea watu mikono? Watu wanapokea uponyaji. Kuna yule alipita aliguza tu pindo la Mungu la Yesu na damu yake ikakosa. Ulikuta kwamba Yesu alimuuzia kitambaa. Yesu alimuuzia maji. Yesu hakumuuzia mafuta. Sivyo vyote ni biashara. Mimi hapa hakuna wakati nimeuzia mtu kitu. Mtu akija akiwa mgonjwa huwa namwekelea mikono anapona. Na hata wengine ambao wako ng'ambo, mtu yuko Amerika, mtu yuko sehemu kama za France, yuko Canada, wengine wako Germany. Mtu huwa ananipigia tu simu namuombea kwa simu. Mungu anamponya. Namwambia wekelea sehemu iliyo unayouma, wekelea mkono wako, naomba anapona. Na kama kuna shida nyingine, hata kama ni kupata mtoto, namwambia si una maji ya kwako ya kunywa, nataka kuchukua hiyo maji, weka kwenye glass, shikilia. Na mimi naomba kwenye simu, namwambia kunywa hiyo maji, na anakunywa, tumbo linafunguka. Mbona nisimwambiagi hiyo maji? Mbona simtumiangi maji kwenye ndege ama nini? Hizo ni biashara. Na ukweli lazima usemwe, kama ni biashara, ni biashara. Kama ni kuhubiri injili, hubiri injili. Na mimi nakwambia wengi wanaotajirika katika injili hii ni biashara, ni wanabiashara.
So ni kweli pale watazamaji wetu vile wanavyosema kwamba makanisa mengi yamefunguliwa kwa ajili ya biashara.
Ni ukweli, hii si uongo. Ni ukweli.
Na mtu akisema na wewe pia umefungua hili kanisa kwa ajili ya biashara, itakuwaje?
Atathibitisha ni nini nilimuuzia. Lazima akuja na kitu cha kuonyesha ni nini nilimuuzia. Kwa sababu jambo la kwanza, wale watu ambao wanini wale, kuna wale yule mtu aliyeitwa Dorcas, yule mama alikuwa na Dorcas. Dorcas alikuwa anawashonea watu vitambaa, anawashonea watu nguo na wanapatia free. Na wakati alipokuja walikuta na vile vitambaa vya kuonyesha wanaona Dorcas ndio hivi vitambaa alifanya nini? Alitushonea bure. So kama kuna mtu hapa hivi nimeuzia kitu na aje inue mkono aseme pastor aliniuzia mafuta, pastor akaniuzia kitambaa, akaniuzia kitu. Hakuna mtu nishaiuzia mtu chochote. Kuna watu nimeombea hapa ukiwa na ukimwi bila hata sadaka.
Ninaombea mtu akiwa na ukimwi, namwambia katika jina la Yesu pokea uponyaji, na anakuja anashuhudia. Hata ukiangalia kwenye YouTube yangu, ukiangalia kwenye channel yangu ya yenye YouTube Pastor Israel Yohana, utaangalia kuna mahali ambapo mwanadada amekuja na results zake zote. Wakati alikuwa na ukimwi inaonyesha, na wakati alipotembea kwenye hospitali na akatembea hospitali ya kwanza na ya pili na ya tatu, na akaonekana yuko negative. Hakusema nilimuuzia mafuta. Na natumai kwamba mnanisikiza popote, kama kuna mtu ambaye nimeshaiuzia mafuta ama maji ama nini, inua mkono sema uliniuzia mafuta ukaniuzia maji. Mimi siuzi injili.
So Pastor, hivi ni kusema kwamba wale watu ambao wako na ukimwi wakija hapa utaweza kuwaombea na wapone, ama inalingana na imani yao?
Imani, kama ana imani atapona. Kama amekuja kunijaribu hatapona. Kwa sababu kuna wale wanasemanga wacha nenda nimjaribu nione kama nitapona. Ukija kumjaribu hata Mungu wetu hajaribiwi. Lakini ukiwa na imani unapona. Hata mimi niliposikia sauti ya Mungu wakati nilipokuwa kwenye wheelchair, sile sauti niliposikia na nikatii sauti, si nijaribu kuinuka na miguu yangu ikanyoka. Basi ni imani peke yake. Hapa kumekuja hata mwanamke ambaye mguu ulikuwa umeoza na hapa ulikuwa umeingia shimo, umeoza kabisa. Na alipokuja tu mimi nilimwombea huo mguu. Nikachukua haya mafuta tu ya kawaida ya olive oil, nikayaombea na nikamwagilia kwenye mguu. Sikumwambia atatoa shilingi moja. Nilipomwagilia hivi, kukuja the following Sunday mguu ulikuwa umekauka. Kidonda imekuwa imekauka. Na hata ukikuja hapa siku nyingine kanisani nitamwambia mguu wake saa hizi hauna alama yoyote. Mungu alimuponya, si mimi nilimponya. Na kuna kitu mimi naambiaga watu, mimi siponyi watu. Ni Mungu anaponya watu kupitia kwangu. Maana Mungu ndiye ana mamlaka ya kuponya. Mimi Mungu amenipatia tu kipawa cha uponyaji, lakini anayeponya ni Mungu, si mimi. Yes.
Now, hapo sasa itabidi tena nikuulizie swali lingine. Umesema kuna mwanamke alikuja akiwa na kidonda akapona. Pale nje watu wengi sana vile tunapita pita hivi tunasikia wakisema kwamba wengine wenu pasta wengi wanatumia black magic ama wengine wamejoin Illuminati, kuna vitu ambavyo wanavitumia ili kukuelezea shida zako, ili hali kuna kitu ametumika kukuangalilia hizo shida zako. Sijui ungependa kusema nini?
Well, mimi nitasema hivi. Hata nyakati za Musa, Musa alipokuwa anatenda miujiza, hata waganga walitenda miujiza. Musa wakati aliinua nyoka, aliombea fimbo ikawa nyoka, hata waganga waliombea fimbo zao wakawa nyoka. Kwa hivyo pia kuna watu ambao ni waganga wanaweza kuona shida yako na atakwambia shida yako. Na itakuwa ni ukweli ameona shida yako. Kwa hivyo kuona shida yako si kumaanisha kwamba huyu mtu anazungumza ukweli.
So umekubali pia waganga wako na nguvu.
Sasa wakawa si shetani yako na nguvu zake, kwa sababu kama shetani hangekuwa na mamlaka yake, si watu wote wangekuwa wameokoka. Lakini kwa sababu shetani pia ako na wafuasi wake. Kwa hivyo shetani pia anafanya campaign na ako na mamlaka yake ambayo pia alipatiwa. Maana yake kitu kimoja nakwambia, shetani alipotolewa mbinguni kuna kitu hakunyang'anywa mamlaka. Alipofukuzwa mbinguni aliteremka na mamlaka yake. Ana mamlaka yake ya kugeuza watu wamfuate, ana mamlaka yake ya kuona shida ndani ya watu na ataona hiyo shida ndani ya mtu na atakwambia ndio ni ukweli. Lakini kile ambacho nataka kusema, tofauti na nguvu za Mungu na nguvu za shetani inamaanisha kwamba Mungu akikuponya anakuponya permanently. Lakini shida ya mganga badala ya kuisha huwa inakaa kidogo na ikirudi inarudi zaidi kama mara saba. Maana mganga hana muujiza permanently, hapana. Na jambo la kwanza nitakwambia kwamba miujiza ya Mungu ni free. Tofauti, nataka nikwambie tofauti. Miujiza ya Mungu ni free, lakini ya mganga sio free. Ya mganga utalipia. Yes. Maana hakuna mtu anaenda kwa mganga mikono tupu. Ukienda kwa mganga kuna ile nini inaitwanga kama hiyo ni inaitwaga consultation fee. Sasa mimi nikiona watu siwaitishi consultation fee. Mimi naona watu bure. Ninawaombea bure. Na Mungu anawatendea. Yeah. Unless kama wewe ulienda kwa mganga, ukaenda ukatoa dhabihu yako ukule, ukajenga madhabahu yako kule, maana ukijenga madhabahu yako kwa mganga, hata mimi nitakushurutisha yale madhabahu uyabomoe. Yeah.
We, Haya mambo ni mazito.
Yes.
Sasa Pastor, pia tungependa tuongelelee sasa, tukuje kwa mambo na Illuminati. Ningependa uguzie guzie tu juu najua unayaelewa zaidi. Pia tumekuwa tukisikiza kwamba wasanii wengi wameweza kuingia kwa Illuminati ama watu wengine wameingia kwa Illuminati kwa ajili ya kupata mali ama kwa ajili ya kukuwa na magari makubwa, manyumba, mambo kama hayo. Ningependa tuyaguzie pengine kama unayaelewa zaidi so that watu wale ambao wanatutazama waweze kuelewa pia.
So katika wasanii kuna baadhi ya wasanii ambao wako kwenye Illuminati na kwenye Freemason, kwa sababu Illuminati kile hongo inakusaidia, inasaidia mtu kuwa fame.
Illuminati inakusaidia kuwa fame.
Unakuwa fame.
Aha.
Illuminati inakufanya unakuwa very fame. Na pia inakufanya kwamba unakuwa na pesa mingi. Na kuna watu, kuna wengine ambao hata hawako kwenye Illuminati. Kuna wengine waliingia kwenye wash wash. Kuna waimbaji wengine wanapoona utajiri wake, sasa utakuta labda kama YouTube hiyo views milioni 1 si ni 50,000. Sasa kama 50,000 itafanya mtu akae maisha ya kifahari, itafanya mtu anunue magari kila wakati? Hapana. Wewe unakutaka huyo mtu kama hayuko kwenye Illuminati, huyo mtu anafanya kazi ya wash wash. Na kama hafanyi kazi ya wash wash, kuna wengine ambao unajua wamewekwa na mashuga mamis.
Mtu anaweza wasanii wanaweza kuwa na mashuga mami.
Yes, wako na wako hapa Runda. Hata sitaji majina yao, lakini mnaweza kujijazia. Wako hapa Runda. Yes, wamewekwa na sugar mummies. Wamewekwa na sugar mummies na hao sugar mummies ndio wanafanya kile, ndio wanalipa nyumba ama ndio wamepatia nyumba na ndio nampatia magari. Bas, na mtu kama hawezi oa, hebu niambie msanii mzima amepitisha miaka ya kuoa na ako na pesa, ni nini kinazuia asioe? Si ni kumaanisha ni mali ya mtu? Yes.
Lakini si kila mtu anataka kuoa ama kuolewa.
Sasa kwa nini Mungu, maana ya kuumba Mungu kuumba mume na mke ilikuwa sababu gani? Ilikuwa ni kwamba kila mtu aolewe ama aoe. Na kama hautaoa ama kuolewa utaishi maisha ya uzinzi. Kwa sababu uko na mwili na ule mwili wako kuna kile kinahitaji.
Lakini Pastor, hapo pengine ningependa nikupinge kidogo. Ni sawa Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, lakini katika harakati hizi ama maisha haya ambayo tunayoyaishi, watu wamegrow wakiyaona mambo makubwa makubwa. Sasa inafikia kile kiwango kana kwamba mtu anasema sitaki kuolewa, sitaki kuoa. Haimaanishi kwamba nikikataa kuolewa inamaanisha kwamba mimi ni mali ya mtu. Hapo kidogo sikubaliani na wewe.
Sasa kuna kitu mimi nitakwambia kitu kimoja. Wengi wa watu, nataka nikupatie mfano. Msanii akiwa na pesa nyingi sana, hata wasichana wanakuwa ni wengi. Na wasichana wakiwa ni wengi, anabadilisha huyu leo, kila siku anaona mzuri, kila siku anaona mzuri, kila siku anaona mzuri, ataoa lini? Ataishi hivyo katika kuangalia, kuangalia, dakika ya mwisho atazeeka kama hana bibi, hata atazikwa bila bibi. Hata utaangalia hata wale wasichana ambao wako warembo sana na wako na pesa. Yule msichana labda wana vijana wanamuogopa. Hata kuna wengine ambao wana maringo, kuna wengine ambao ni very selective. Ni msichana lakini ako very selective. Sijui anangojaga mwanaume kutoka mbinguni ama anangoja sijui mwanaume kutoka nchi gani, anataka kuolewa sijui na nini na king. Sasa huyo msichana anaishi kuselect, kuselect, kuselect. Dakika ya mwisho hata anakufa bila kuolewa. Na kuna wengine ambao wanatumia miili yao kama biashara. Anapojiangalia anaona mimi ni mrembo zaidi, hey, hii mwili yangu mimi, kwa hivyo hii sura yangu inaweza kuwa kama gold. So anatumia kwa hiyo sura yake kwa biashara. So wakati atakapofunguka macho inakuwa ni too late. Ameharibu wakati wake, amenajisi mwili wake. Kwa hivyo inapofikia wakati wa kuolewa inakuwa ni too late. Yeah.
So tunajiwaste.
Kuna wengi wanajiwaste. Namba kubwa ni watu wanaojiwaste. Kwa sababu kuna kitu nitasema kitu moja. Wanaume wengi unakutanga hata kama haoi unakuta anafanya ile masturbation hiyo kunyonga. Ama ndio namna gani?
Pastor, hata wewe unajua kunyonga.
Hiyo kunyonga wao hao ambao hawaoi ama kuolewa unakutaka wengi wao namba kubwa sana wanafanya hiyo kitu inaitwa Kunyonga.
kunyonga.
Na mtu anaponyonga, jambo la kwanza chances zake za kuoa huwa zinadidimia. Kwa sababu jambo la kwanza amepata kile inaitwa spiritual wife.
Eh? Na spiritual wife akishaingia maishani mwako huwa anafunga njia yako ya kupata ndoa. Hawezi ruhusu. Kwa nini sasa ataruhusu wa nini uoe mke na uko na yeye?
So kunyonga yule ni mwanamke ananyonga.
Yes. Kwa sababu jambo la kwanza, kitambo uende kunyonga lazima uko na picha ya mtu kwa mawazo yako. Kwani unaenda kunyonga kwa kile kitu ambacho hujui? Kuna picha ya mtu. Kuna picha ya mtu umeweka kwenye mawazo yako ndio uanze kunyonga. Wote hata kama ni wanawake, anapofikiria ni labda ni kuchukua hiyo ni mwiko ama ni nini hiyo ingine, eh? Kuna kitu ameona katika mawazo yake. Kuna picha ya mtu kwenye mawazo yake. Kwa hivyo anapochukua hiyo mwiko ama nini yenye anachukua anaingiza kwenye sehemu zake za siri, kuna picha ya mtu kwenye mawazo yake. Na hapo huyo ndiye anaitwanga spiritual husband. Spiritual husband anapoingia katika maisha yako, chances zako za kuolewa zinadidimia. Utaolewaje na uko na spiritual husband? So itabidi lazima ufanyiwe kitu kinaitwa deliverance. Spiritual husband aondolewe ndio upate sasa physical husband.
Ndio wako.
Yes.
Na wale wananyonga wakiwa wawili.
So wale wakiwa wawili aje?
Wanawana tu, yani mimi na kuna mwingine hapo kando tunapigiana masimu tukinyonga sisi wote.
Sasa nyinyi wote mkinyonga hivi, jambo la kwanza, eh? Juu hamujaoana, eh? Hamujaoana, mnaishi katika ulimwengu wa mapepo, wa mashetani. Eh. So nyinyi mko katika hell, ni kama mnaishi hell. Na watu ambao wanaishi hell wataoanaje? Kwa sababu kuoana, mnaoana kwa sababu mko katika dunia ambayo ni physical. Lakini mnapoingia katika dunia nyingine ya kiroho ambayo ni hell huko nini ya kimapepo huko, basi hamwezi oana.
Lakini hivi hivi pastor, unajua kwamba kuna mwanamke na mwanaume wameoana bado wananyonga. Tuseme kama wako mbali, bwana yuko mbali ama bibi yuko mbali. Unajua hiyo ndio mtindo wa kisasa kunyonga.
Sasa kama mke yuko mbali na mume yuko mbali, hapo shida huwa inatokea. Na shida inapotokea ndoa inafifia. Na ndoa kama hizo unakuta hata kudumu inakuwa ni shida sana. Zinakwanga zina challenges kubwa sana. Kwa sababu unapokuta kwamba Mungu alipomuumba Adam alimuumba kutoka kwa ubavu wake. Na unakuta kwamba hakuna Adam na, wakati Adam na Eve waliwachana, walikuwa pamoja kila wakati. Kwa hivyo mtu anapomuoa mke wake anapaswa kuwa na mke wake kila wakati. Inamaanisha kama ni kazi, wewe umepatiwa transfer, umeenda Kisumu, enda na mke wako. Unaepuka majaribu, unaepuka zile challenges zingine za kunyonga na nini, kwa sababu ukianza kunyonga basi unapata mke mwingine anaingia katikati. Sasa hapo kunakuwa na mke mwingine spiritual na mwingine ambayo ni physical. Na hata mwanamke akianza hivyo pia mambo ya kunyonga unakutanga ako na wanaume wawili. Kuna mwanamke ambaye mwanaume ambaye ni physical na kuna yule spiritual husband. So unaona tayari hapo hivyo kunaingia roho ambayo ya kutoaminiana. Kwa sababu sasa amecheat. Kama amenyonga amecheat. Yes.
Hey, pastor. Eh?
Amecheat.
Akinyonga hiyo ni kucheat.
Hiyo ni kucheat kwa sababu amekosa kuwa faithful kwa physical husband, amechukua yule ambaye ni spiritual husband.
Hiyo ni kucheat.
Kwa hiyo amecheat. So watu ambao wanakutaka wenye mwingine anaishi mbali na mwingine anaishi au wanacheat, wanaishi maisha ya kucheat, wanachitiana. Hawako faithful? Yes. Kwa sababu kama ana sasa ameanza kunyonga na huyo mzee wake ndiye anafaa, hiyo mali ni ya mzee wake. Sasa kuna mwingine ambaye sasa anatumika yule wa spiritual husband. Amecheat. Hakuna faithfulness katika ndoa kama hiyo, na kama hakuna faithfulness katika hiyo ndoa, ni ndoa imelaaniwa. Haina baraka.
Na pastor, sasa tumekuwa tukisikia sana haya mambo ambayo ni spiritual husband and wives. Tungependa tuelewe zaidi juu sijawahi sikia hata pastor mmoja akielezea hawa spiritual husband and spiritual wives wanakuja aje kwa maisha yetu.
Spiritual husband, haya ni mambo ya kiroho, nataka mtu akuwe na revelation, very deep revelation spirit. Spiritual husband anakujaga hivi. Wakati wewe sasa, wewe badala ya kwamba ya kutumika na mwanaume unanunua labda hizi vitu ambazo zinatumia na wanawake, zikwambie kuna wana wanatumia sijui ni nini, kuna hizi wanatumia sijui ni gojet ama ni ndizi. Eh? So sasa kisha chukua hiyo ndizi hiyo unaanza kuitumia na una release vile inakuwa na mwanaume huyu anafanyika spiritual husband. Sasa hiyo spiritual husband anapoingia kwako utakuta hata huna feelings za mwanaume. Hapana. Unapojisikia na mwanaume unachukua kama ni ndizi ama unachukua kama ni hiyo inaitwa nini, ni hiyo cucumber, unamalizana.
Cucumber.
Sasa unamalizana, sasa wewe spiritual husband wako ni cucumber.
Unapoona kiokamba unaanza kutamani. Huh? So huyo anakuondoa direct kwa real husband. So wewe unakuta sasa huyo real husband anaondoka, unakuwa na huyu. Na hata unakuta hata feelings za kabisa zitaondoka kwa yule ambaye ni physical husband. Na hata huyu mwanaume huyu wa kawaida, huyu mwanaume ambaye ni wa kawaida huyu, anaposikia feelings za mwanamke, alafu anachukua huo mkono wake, I think huwa anapaka, anasikia na kiwa anapakaka sijui ni maji ama anapaka mafuta ama ni nini ama ni mate, anaanza kunyonga. So wakati anaponyonga, jambo la kwanza, hata anaponyonga unakutaka kuna picha iko kwenye mind yake ya mwanamke fulani. So unakutaka huyo mwanamke huyo ndiye anakuwa spiritual wife wake. Huyo anakuja kwenye mawazo yake ndiye anaanza kunyonga. Kwa sababu mwanaume lazima kuwe na picha ya mtu ndiye aanze kunyonga. Hawezi kaa tu hivi na kuanza kunyonga bila kuwa na picha ya mwanamke kwa mawazo yake. Sasa hiyo picha ya mwanamke ndio huwa anafanyika kuwa spiritual husband au wife. Na hiyo spiritual wife ukizoea, wale ambao wamezoea kunyonga unakutanga hata hawana hamu na wanawake, kwa sababu tayari ako na mwanamke mwingine ambaye ni wa mapepo. Na huyo hata ruhusu mwanamke wa real wa wife akuje mpaka aende afanyiwe deliverance. Yes.
We, mambo ni makubwa hapa. Pasta, tukiongelelea mambo na wanaume, juzi tumemwona Justina Syokau ameshinda akilia tena ameachwa. Mara ya kwanza pia tulimsikia mambo na wanaume, tumekuwa tukimsikia sana. Pengine wewe kama pasta unaona pengine Justina Syokau anaweza kuwa kuna shida ama ni nini inaendelea maishani mwake?
Justina Syokau, jambo la kwanza, yeye na Mungu waliwachana. Yeye na Mungu wako pamoja, waliwachana. Na waliwachana tu wakati Justina, jambo la kwanza, alipokosa kujielewa yeye ni mwanamke na ameumbwa na Mungu na akaumbika, akaongeza pampers kwenye matako, akaweka sijui viraka, akaweka vitu gani. So hapo yeye na Mungu waliwachana.
Ile haikuwa viraka, ilikuwa ni mwili.
Hakuwa mwili. Haikuwa ni mwili. Ukweli ni kwamba Justina hakuweka, haikuwa ni mwili. Alichukua, kuna kitu ambaye alikuwa anavaa kama panti ambaye imejazwa viraka ndani, imewekwa hizo, imetengenezwa na hizo maviraka viraka hizo. So kila siku akiamka anavaa.
Anaweka.
Anatembea naye, anaweka, anavaa. Hebu niambie, nataka tu tuongee the real sense sasa. Tuongee the real sense. Ni mtu gani ambaye matako itakuwa kubwa na arudi akate apunguze? Nieleze.
Kuna madaktari nini China?
Hakuna. Sasa mimi nikwambie kitu moja. Na hata kama akipunguzwa, huo muda ambao amepunguzwa, mngesikiza labda amelazwa hospitalini, kwa sababu ukienda kufanya operation kuna ile kipindi cha kufanya nini? Cha kwenda kulazwa hospitalini, anaenda afanyiwe operation, hawezi fanya siku moja, na aanze kutembea. Utakuta labda ni mwezi mmoja ama miezi tatu. Ni lini umeshaisikia Justina amelazwa kwa hospitali wiki mbili? Umeshaisikia? Hakuna. Lakini leo Justina hana ila makalio makubwa. Ameamka tu mara moja umekuta makalio yako. Anasema, oh, iliondolewa. Inaondolewaje na siku moja? Operation gani inafanywa na siku moja na siku nyingine ako tu kawaida, anaweza kaa tu kama kawaida. Watu wacheni kufungwa macho, wacheni kudanganywa. Ukweli ni kwamba Justina alikuwa anafunga viraka. Alikuwa anafunga viraka kwenye makalio yake, yanaonekana ni makubwa, lakini haikuwa ni ukweli. So kalipofika mahali bana akaona kaza amejulikana, na ile alitoa baada ya kwamba ilijulikana. Alitoa kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa naye, alikuwa tu ni msanii mwenzake, lakini alikuwa ni msanii wa kiulimwengu. So nafikiri kuna mahali walikuwa wameenda kufanya, sijui ilikuwa ni concert ama nini, ni kuna mahali walikuwa wameenda ku present, eh? Na nafikiri ni kama waliingia mahali pamoja, na walipoingia siku hiyo na ikawa kwa haraka haraka ni kama alisahau kuvaa. Na aliposahau kuvaa akasema, ah, kiti yangu nimesahau kuvaa. Sasa yule msanii mara moja akaenda akalipua huko nje. Akamwambia, akaenda kulia. Sasa alipolipua huko nje naye Justina akasema sasa hatarudisha. Kwa sababu imejulikana kimeumana.
Kimeumana.
Bas ndiye akasema kwamba ametoa. Lakini haikuwa kwamba ati imetolewa na madaktari. Ni baada ya kujulikana kwamba anafunga viraka. Na viraka vile vile vilivyojulikana basi akawacha. Yes. So Justina alipoanza kukosoa Mungu hapo hivyo ndio walioachana na Mungu kabisa. Na utakuta hata vituko ambavyo Justina anafanya si vya kawaida. Yaani ni kama mtu yuko possessed. In the other way Justina anakuanga ni possessed Justina. Hako yuko yule wa kwanza, yule wa 2020. Hapana. Justina wa sasa wa 2023 si Justina yule aliyokuwa, ni watu wawili tofauti.
Yule wa kwanza alikuwa ameokoka, alikuwa na Mungu, lakini wa sasa ni mtu possessed. Ni mtu ambaye anahitaji deliverance, ni mtu ambaye anatawaliwa katika ulimwengu wa mapepo. Hata hajielewi. Hata vituko unaona anafanya fanya hapa ni vituko ambavyo havieleweki. Ni mtu ambaye anahitaji deliverance by the way. Na sijui kwa nini hata mimi kuna wakati nilitumana aje nifanyie deliverance, sijampata. Lakini nikimpata naweza mfanyia deliverance.
Tumeona juzi ameachwa na bwanake, aliachwa pale airport, ameshinda akilia sana. Hayo mambo sasa tujui tumsaidiaje huyu dada yetu kabisa.
Kuna kitu kimoja tasema kwamba kuna vile mtu huwa na chase clouds, eh? Justina kusema amepata bilionea, hakuna kitu kama ilikuwa ni kupata bilionea. Hiyo ilikuwa I think hiyo ilikuwa ni kama content tu. Hiyo ilikuwa tu ni kama vile unasemanga tu ni kuact movie, eh? Unachukua mtu unasema nao wewe kuwa kama bwana yangu, then sasa tukifika mahali tuseme tumewachana. So hakuna kitu ambacho kilikuwa mahali fulani, na labda Justina alimulipa aonekane kama ni bilionea. Lakini Justina hakuwa ameolewa, hakuna mahali alikuwa ameolewa. Hajawahi, Justina hajaiolewa. Justina hawajawahi kuwa na nini na mwanaume. Hiyo ni uongo. Maana Justina saa hizi ili apate mwanaume wa kumuoa ni lazima afanyiwe deliverance apate mwanaume. Yeah. Sababu unaona vitu anayofanya tu ni vitu ambavyo mwandawazimu anafanya. Unaweza daje kwa soko wewe mtu ambaye umeumbika na Mungu akaumba vizuri. Kwani unataka kusema Justina hana sura? Si hakuna sura? Kwani hana urembo? Si ana urembo? Na kwani hawezi pata mwanaume wa kumuoa? Wako wengi. Lakini siku ambayo alitokeza kwenye mitaa kule ati kwenye sijui ilikuwa ni mitaa, sijui ilikuwa ni Korogocho ama ilikuwa ni wapi? Eh? Ati natafuta milionea. Kwani milionea anatafuta kwenye slums? Eh? Milionea anatafuta kwenye slums? Eh? Oh, natafuta milionea, natafuta milionea. Justina ni yule tu possessed. Justina wa sasa is a possessed Justina, si yule wa kitambo. Is a possessed Justina. Anahitaji Mungu, anahitaji ukombozi, akue arudi real vile alivyokuwa mwanzo. Lakini saa hizi mnapoongea ile habari ya Justina saa hizi ni mtu ambaye ni possessed Justina. Na hiyo inamsaidia, hiyo kuwa possessed inamsaidia kupata nini? Kupata cloud, kuchase clouds na kuwa na fans wengi. Yeah. Sio tena na hata yeye nafikiri akienda kupimwa vizuri kwenye nini yake utakuta labda kwa nini yake hayuko 100%. Unaweza kupimwa labda utakuta labda yuko kama 67 hapo, kuna kitu ambayo imetoka, hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Hayuko sawa.
So mahali popote Justina yupo, tunamwambia na tunaomba kuje pastor mfanyie deliverance.
Justina kuja nikufanyia deliverance. Yes.
Umemwita wewe mwenyewe.
Yes.
Anyway, sasa pastor, tunapoangalia Kenya, unaona Kenya tunaelekea wapi?
Aha. Kenya sasa mahali ambapo tunaelekea ni mahali tunahitaji Mungu. Ni mahali tunahitaji Mungu. Maana tunakuta sasa Kenya si ile Kenya ambayo tunakuta kwamba tulikuwa tunamuomba Mungu na Mungu anatusikia. Kanisa sasa ni kanisa ambalo sasa limewekwa chini ya miguu. Limewekwa chini ya miguu ya serikali. Kanisa haliwezi kuongea. Kanisa halina sauti kwa sababu ya mambo yanayoendelea hapa nchini. Maana kuna roho ya Freemasons ambayo ilikuja ikapandwa Kenya. Na ile roho ilipopandwa Kenya ilipandwa kwa njia kubwa sana. Na nitawaambia sasa Kenya saizi kuna madhabahu ya Freemasons ambayo yamejengwa Kenya. Na sababu gani yalijengwa? Yalijengwa baada ya kanisa kushikwa mateka, kushikwa mateka na kuwekwa chini ya serikali. Maana sasa wale ambao tulikuwa nakuta wale wahubiri wakubwa ambao walikuwa na nguvu sana ni kama waliweza kushikwa mateka na wakawekwa chini ya serikali. So hakuna vile wanaweza kosoa serikali, ni ngumu sana. Hawezi kosoa serikali. Maana kuna kitu kimoja mimi ninachojua, Ruto si mjinga. Ruto ni mwerevu sana. Na Ruto anajua jinsi ya kukamata mtu. Kama wewe ni bishop fulani akikuita State House na kupatia kabahasha, utaongea nini?
Utanyamaza.
Utanyamaza. So kuna wale walipatiwa kabahasha na wakanyamaza. So hawezi kosoa serikali, hawezi kosoa mabaya. Na ndio nakuta sasa baada ya kwamba kanisa lilitekwa nyara, kuna hii roho iliingia Kenya, Freemason iliingia na madhabahu ya Freemason ikaingia hapa Kenya kwa njia kubwa sana.
Nitawaambia kwanza, jambo la kwanza, Freemason iliingia namna gani? Wakati Bill Gates alipotumana billions hapa Kenya za support LGBTQ, hapo ndio madhabahu yaliingilia. Wanakuja kwa njia kwamba wanataka kusupport nini? LGBTQ, lakini in other way ni madhabahu wanajenga ya kishetani. So wakati tu ile sheria iliingizwa Kenya namna hii, bas hapo ndio Freemason ilipata nafasi ya kuingia vizuri sana. Maana unakuta baada ya Bill Gates kuingia hapa Kenya, unakuta kuna mambo mengi sana yamefanyika. Kuna sheria zingine nyingi sana ambazo zinaendelea kufanywa na zinaendelea kutungwa ambazo si za kiungu, ni za kishetani. Kuna sheria nyingi sana zinatungwa Kenya ambazo si za kiungu. Na unakuta kwa muda kidogo tu baada ya Bill Gates kuondoka, kuliingia Prince Charles.
Yes.
Na nataka niwaambie Prince Charles ni nani. Kuna watu hawaelewi Prince Charles ni nani. Lakini kuna ufunuo ambao Mungu amenipa ya kuelewa who is Prince Charles. Prince Charles is a priest, high priest wa madhabahu ya kishetani, high priest wa Freemasons. Madhabahu, headquarter ya madhabahu ya Freemason yako England. Na yule ambaye amekalia madhabahu kama priest ni King Charles.
What?
King Charles ndiye amesimamia yale madhabahu. Na unielewe kabisa, wakati LGBTQ ilipita Kenya, watu ambao wamekiingia, nataka uangalie tu watu ambao wamekuwa wakiingia Kenya ni watu aina gani?
Wakubwa wakubwa.
Wakubwa wakubwa. Prince Charles mara moja akakuja. Alikuja kwa sababu alijua tayari madhabahu yamefanya nini? Yamejengwa. Na Prince Charles alikuja sasa kufungua ya madhabahu officially. Alikuja kufungua madhabahu yale ya Freemason Kenya officially. Kumaanisha kwamba Freemasons sasa Kenya imeweka mizizi, na Freemason sasa Kenya iko kwenye kiwango cha juu. Na kile kitu unakuta sasa ambacho kinafanyika sasa, wanajaribu sana kumaliza makanisa. Wanajaribu sana kumaliza wale wachungaji ambao wako na nguvu. Wanajaribu kumaliza makanisa. Na unakuta sasa makanisa mengi sasa hawezi zungumza, hawezi simama na wazungumze ubaya wa LGBTQ kwa sababu kuna pesa wanapewa na hawa watu. Kuna pesa wanapokea kutoka kwa hawa wazungu hawa. Ndio hata kama wanakuja kwa njia ni ya missionaries, lakini zile pesa zinatoka kwa grupu ya Freemasons. Inatoka nyingi sana zinatoka England na zinatoka Amerika. Pesa nyingi sana zinatoka Amerika na England, na nyingi zinakuja kusupport ministry. Na hiyo unapokuja kusupport ministry, wanaambiwa kwamba hiyo ministry wasijaribu kuongea kinyume cha LGBTQ. Ukiongea kinyume basi hiyo misaada inakatishwa. Niambie, ni wachungaji ngapi watasimama hapo waseme ubaya wa LGBTQ Kenya?
Kuna hata tujaona hata
Kwa nini watasimama? Kwa sababu support yao wanapata wapi?
Kutoka ng'ambo.
Kutoka Amerika. Na unakuta Amerika sasa ndio headquarter ya nini? Amerika ndio headquarter ya Freemasons. Na kile ambacho kinafanyika Amerika sasa, wanajaribu sana kumaliza makanisa ya kiroho. Wanajaribu sana kumaliza makanisa ambayo ni Pentecost ya kiroho. Wanaingia ndani, wanajaribu sana, wanakuja ni kama njia na kuwa support, wanawaletea wale wachungaji wa jinsia moja ambao wameoana mke kwa mke, wanakuja sasa kama anakuwa mmoja wenu. Anawaambia huyu ni mchungaji ambaye amekuja kuwa mmoja wenu, na sasa msimfukuze, wacha tu akue hapa, tutakuwa tuna support kanisa. Na mkisikia sasa msiwafukuze wale magays pale wameoana, na mtakuwa mnasupportiwa. Si jambo hata nyinyi mna encourage, eh? Si mnakubali? Na mnapokubali si ni njia moja pia ya ku encourage. Na wakiingia hapo na mmeona ni wachungaji, sitafika mahali nanyi hata mwanze kuwapatia nini? Nafasi ya kupreach. Mnapopatia nafasi ya kupreach, basi nao wanaanza kufunza watu, wanaanza kuingiza kwa hiyo roho ya ugayism. Unakuta kanisa lote limebadilika. Limekuwa sasa ni kanisa la gays.
So hivyo ndio Amerika wanafanya kwa kumaliza makanisa ya kiroho. Na imekuja na nguvu sana. Na utaangalia hata wale wachungaji waliokuwa na nguvu. Sasa hiyo wanamalizwa. Wanamalizwa kabisa. Wanaingizwa tu yale maroho tu ya Freemasons, wanajikuta mara moja wako katika gayism.
Na Pastor, nikuulize, for instance umesema kwamba Kenya pia ni kama tuko na chumba kubwa sana ya gayism and lesbianism. Madhabahu, yes. So hivi kwamba Kenya kuna benefits wanapata kutoka nchi za ng'ambo, ama ni nini hiki kilichowafanya wakasema kwamba wakubalie na hayo mambo?
Kuna kitu kimoja, mzungu si mjinga. Na nilisema kuna kitu narudiaga, nasema hivi, mzungu ukiongea na apige makofi, usidhanie anapiga makofi kwa sababu ya point unaongea. Anapiganga makofi kwa sababu kuna kitu ameona atakula kwako. Kuna faida ameona kwako. No? Wewe unafikiri LGBTQ inafaidisha watu wangapi? Millions of people. Maana ukijitokezea tu kwamba wewe unataka kusupport hiyo nini, wanakumwagia millions. So hapa Kenya ni nani hapendi pesa?
Kila mtu anapenda.
Kenya hata mtoto mdogo tu akilia, mtoto mdogo akilia hivi, meh, umpatie noti ya ngiri hivi, ananyamaza, ananyamaza. So Kenya, jambo la kwanza inajulikana kwamba ni mahali ambapo watu wana tamaa sana ya pesa, na mzungu alifanya utafiti na akajua Kenya kuna tamaa. Nataka niwaambie sasa, for example, Tanzania huwezi uziwa shamba kama wewe si Mtanzania. Kama wewe si Mtanzania huwezi uziwa shamba Tanzania. Kama huna kitambulisho cha Tanzania. Lakini hapa Kenya hapa mtu anatoka hata Mexico, Na anunue shamba.
Nunui.
Akipata ni Njoroge wakanauza pale, wewe niki pesa, digitiga pesa we. Siwezi wacha pesa. Anauza. Akipata mtu yote, hata si wa Kikuyu peke yake, kabila zote size. Hata wawe ni Wakisii. Kwanza hata saizi kwanza Wakisii saizi kwanza ndio wanaongoza saizi kwa kupenda pesa.
Wakisii Hapo umetua.
Saizi. Hapana, hebu niambie saizi Kenya, economy ya Kenya saizi inalaaniwa na kabila gani? Wakikuyu na Wakisii? Hebu enda angalia magari Kenya hii nyingi ni za kabila gani? Si ni Wakikuyu na Wakisii? Hata Wakisii pia wamekuja sana, eh?
Tumefunguka macho.
Mmefunguka macho kabisa saizi. Sasa niambie tu Mkisii akipatikana pale mwana mito. Sasa ninataka kashamba hapa hivi na huyo mtu si Mkenya. Atawacha? Wewe utawacha?
Hawezi.
Hata wewe tu, wewe niambie tu wewe tu mwenyewe. Wewe saizi mtu akukujie.
Nikuulize vile niko msoto hivi nitakataa pesa?
Huwezi kataa.
Siwezi.
So Kenya imejua weak point ya Kenya ni watu kupenda pesa. Ha? So Kenya ili madhabahu yajengwe hapa ni kwa njia, ilijengwa kwa njia rahisi sana, ilikuja na pesa. Jambo la kwanza si nikwambie, ilitangulia LGBTQ ilikuja, si kuna billions zilikuja billions nyingi sana. Na zilipokuja hizo billions waliambiwa ni aidha mkubali LGBTQ ipite ndio tuwapatie hizi billions, ama mkatae turudi nazo. Wakasema ah, hiyo tunakubali, na sasa nikiwekwa mara moja zikawachwa. So obvious kama uliweka signature hiyo, eh? Sikumaanisha kwamba walijenga, walikubali hiyo madhabahu ingie pale. Na once ushakubali nini ya jinsia moja, watu wa jinsia moja kuoana, na unajua kwa Biblia hiyo ni kinyume cha Mungu, na unajua that is like a curse kutoka kwa Mungu. Wakati umekubali mambo yale kinyume cha Mungu, sinamaanisha kwamba hata wewe mwenyewe umeasi Mungu, wewe umekubali kwenda upande wa shetani. So Kenya madhabahu ilianza kujengwa na LGBTQ na watu wenye wanasupport hiyo wote ni Freemasons. LGBTQ inasupportiwa na Freemasons, kutoka kwa Bill Gates kwenda kwa Prince Charles na mabilionea wote wa Amerika, wote ni watu wa Freemasons. 90% ni Freemasons na wanasapoti mswada na wanataka wapige nini, wanajaribu sana kufanya campaign kwamba ikifika 2030 all Africa mswada umepita.
Mimi nashukuru mtu kama Museveni. Museveni alipinga vibaya sana na akasema hawezi kubali. Lakini kuna nchi zingine kadha kadha ambazo pia wako na tamaa kama Kenya watakubali tu. Nafikiri hata Nigeria watakubali tu, kwa sababu hata Nigeria pia corruption na Kenya ni kitu kimoja. Ni same. So hayo alikuja kwa njia ya namna hiyo. Baada ya hapo basi yamekuja hivyo slow by slow, slow by slow. Wale wachungaji ambao wanakubali kupitisha hiyo nao wanapatiwa pesa. Na kwa unapatiwa pesa bure, si unapatiwa pesa nao ufanye campaign? Kwani unaweza patiwa pesa ya bure? Mimi nilikwambia kwa shetani hakuna pesa ya bure. Ukipatiwa pesa lazima utalipia. Yes. So wanapopatiwa wanafanya campaign nao wanazidi kuongezeka, na tunakuta many of preachers unapoangalia kanisani, many of preachers namba kubwa nao sasa wana operate under nguvu ambazo hazieleweki. Yeah. Ana nguvu ambazo hazieleweki, wengine nasema sijui ni maji ama nini, lakini ana nguvu ambazo hazieleweki. Sasa hizi kuna kitu moja nataka kuonya Wakenya ama Wakenya wenye wanaenda kwa milima, kwa hii milima ya kuomba, kama ni Katoloni ama hii ni Heaven's Gates ama ni Mount Olive Prayer Center. Si kusema kule ya kwamba Mungu asikii maombi, Mungu anasikia maombi, lakini ukienda kwenye hii milima kuwa very sensitive. Usikubali kuwekelewa mikono na mtu yeyote. Usikubali kuombewa na mtu yeyote. Kama umeenda kule kwa milima, nenda uombe Mungu wako, na ukitoka huko rudi kwa nyumba, kwa sababu kwenye hizo prayer center kuna agents wengi sana wametumwa huko, wa Freemasons wamejaa kwa hizo milima hivi, na wanangojanga unapoenda kwenye mlima, anataka kufanya urafiki na wewe. Wakati unaomba na anataka kuja kukuongelesha. Wakati unaomba anataka kuja kuongelesha, wewe unaishi wapi? Uko huduma gani? Nini nini? Wewe utamaliza siku gani hapa? Yaani anataka kuteka mawazo yako. Unakuta badala ya kumaliza maombi yako unatoka kama muda haujaisha. Maana kuna roho ambaye anarusha ndani yako usimalize maombi. Na unapokosa kumaliza maombi, kile ulikuwa unaombewa, unaombea hautakipata. Na wengine unakuta sasa hata ukitoka pale utakuwa connected na yeye, hata ukijipata kule kwa nini, ukijipata kwa Freemason ndio ujuangi, ukijipata kwa itika ulimwengu mwingine hii wa makalsi na nini, hautajielewa. So ni vizuri sana watu wakienda maombi kwenye hii milima mkuwe waangalifu sana, watu wakuwe waangalifu sana. Ma agents wamejaa Kenya mzima, agents wa shetani wametuma kama zaidi ya hata siji nasema more than a million Kenya, wako all over. Kazi yao wanataka kumaliza makanisa, wanataka kumaliza injili ya kweli. Injili ya kweli Kenya inataka kumalizwa. Na hata ukiangalia, ndio utaangalia utaenda kanisa utakuta kwamba hakuna nguvu za Mungu kwenye kanisa. Wale wanaohubiri kanisani mahali pale kwenye yale madhabahu, utakuta wengi wao hata vile wanavyokaa unashangaa huyu mtu amevaa namna gani. Mimi nashangaa sana hata wahubiri siku hizi unakutaka wanavaa skinny tight, ni wanaume. Kuna siku hizi wametengeneza mpaka tule tulongi tunakaa kama skinny tight. Wanavaa hiyo tulongi na ni mhubiri mzima. Wengine wanajua
Kutoka ya nje wanavaa zile nguo refu.
Sasa unakuta hata mpaka kichwa utakuta hata kama ni mwimbaji pale ameshuka rastas. Niambie, inakubalika kwa Biblia? Wewe ni mwimbaji umeshuka rastas na ndio unaongoza praise and worship pale. Wengine mbao kwa kwenye praise and worship hata wanavaa tunguo tunafika hapa kwenye miguu. Akiinua nini, akiinua mikono yake hivi unakuta unaona sasa kama karibu hata sehemu nyeti zionekane. Akiwa amekuwa kanisani. Sasa mtu anapofanya hivyo ni nguvu gani anaachilia kwenye madhabahu? Ni nguvu za kishetani. Nguvu za giza. Sasa unakuta madhabahu mengi nguvu za giza zimetawala. Uwepo wa Mungu hauko. Nguvu za giza zimetawala, uwepo wa Mungu uliondoka kitambo sana. Na unakuta makanisa kama hao, watu hawahubiriwe wawache dhambi, hawahubiriwi wakae maisha matakatifu, wanahubiriwa venye watatajirika kwa haraka, venye watatajirika, venye watanunua mafuta wakuwe matajiri, venye watanunua vitambaa wakuwe nini, wakuwe famous, venye watanunua maji waweze kufanikiwa. Hiyo ndio injili sasa iko Kenya. Na hayo ndio madhabahu ya shetani ilipandwa hivyo. Yeah.
Pastor, uko na mambo mingi. Hey, watazamaji wa Pashwa TV and Cyprian TV. Pastor hapa ako na mambo mingi sana, lakini kuna jambo ningependa kuliulizia ambapo wazazi wengi wamekuwa wakililia watoto wao sana, haya mambo ya lesbianism.
Na gayism yameingia mashuleni. Pastor, sijui hili jambo ungependa kuongelelea namna gani? Pengine ungependa kushauri wazazi itakuwaje? Unaona ni ulegevu kutoka kwa wazazi, ni walimu, ama imekuwaje mpaka watoto wetu pale shuleni tumeogopa kupeleka watoto boarding school?
Well. Katika mashule sasa, kuna hii hawa watu wa Freemasons. Kuna pesa wameachilia nyingi sana kwenye universities, kwenye colleges na hata kwenye high schools. Kuna watoto Hata kwenye primary school.
Primary school.
Kuna watoto wako mahali pale tu kwa sababu ya missions. Hawako mahali pale kusoma, lakini wako mahali pale kwa sababu wamewekwa pale kama agents wa kurecruit wengine waingie kwenye gayism. Kwenye university mtoto anaenda huko akiwa mzuri sana, lakini anaenda anakuwa recruited, na kisha kuwa recruited mara moja unajipata yuko mahali pale. Na ukitaka kujua pesa zimeachiliwa, wale ambao ni gayism, ukishatangaza wewe ni gayism, automatically unakuwa millionaire. Maana unapata pesa mingi sana. Na utakuta all gayism, wale ambao ni gayism, they are millionaires. Hakuna maskini. Unaelewa kwa nini mbele toka wapi? Kwa nini mtu akiwa Mkristo hawezi kuwa millionaire?
Yeah.
Lakini mtu akitangaza tu mara moja yeye ni gayism anakuwa millionaire. Kwani hizo pesa zinatoka wapi? Kuna campaign ambayo inaendelewa. Kuna billions and billions zimeachiliwa katika universities, zimeachiliwa katika secondaries, katika high schools na hata katika primary. Kwamba tu kuna wale watoto ambao wako tu pale kwa sababu ya kurecruit wengine. Kurecruit wengine, kurecruit wengine, kurecruit wengine. Unakuta tu kwamba hata wakati ambapo ni wa break, mtoto anakupatia 100 ama 200, wewe hauna chochote. Wewe kwenu umetoka huko hamna chochote, hata kupatiwa pocket money, mtakupatia anakupatia 5,000, anakuambia twende tukaketi mahali fulani. Nakupatia 5,000 leo, kesho akupatia 5,000, mtakosa kuwa rafiki? Kidogo anakuambia nataka. Bas. Nakwambia sasa mimi ukinikubali hautakuwa na shida. Ukinikubali utakuwa tajiri. Na sasa mtoto ameangalia, ametoka huko na nyumbani kwao kuna shida mingi sana, hata pocket money hakuwa anapata, alikuja na shati moja, alikuja na kiatu kimoja, na sasa amepata mtu wa kumnunulia viatu shuleni, amepata mtu ako na viatu, anajikuta ako na viatu pea 10, anakuta ako na uniform karibu pea 10. Sasa nini ingine? Simeona maisha mazuri, maisha ameona mteremko. Na sasa kwa sababu nikwambia Kenya, ukitaka kuweza mtu kuja na nini? Pesa. Pesa ninanunua hata watoto wetu kule wanakuwa mashoga, inawanunua kule wamekuwa nini? Wamekuwa lesbian, wamenunuliwa na pesa. So unakutaka tu mara moja hiyo roho inaingia juu yake, na hata ukijaribu mueleze. Na naona sasa akitoka huko na huko ndio kwenye pesa, anaenda wapi? Akitoka huko aende na huko ndio kwenye pesa, anaenda wapi? Hakuna mahali pengine ataenda.
So Pastor, haya mambo ambayo sasa watoto wamejifunza, wanajifunzia wapi? Hilo ndio swali langu kuu.
Sasa nilisema kuna agents, eh? Wale agents wanapo train watoto, kuna mwingine ametrainia hata kabla hajaingia high school. Sasa na yeye mara moja huwa unakutaka tu anatakiwa targeted aingie kwa high school fulani.
Fulani.
Kwa hivyo high school hiyo inaweza kuwa imepelekwa watoto kama ni 10, na wote hao wameingia 10 pale ni lesbian. Ama ni gays. Wameingia mahali pale. So wakiwa wameingia mahali pale, unakuta sasa kuna mission wamepatiwa ya kurecruit watu. Alikuwa recruited kama hajaingia kule. Wengine hata alikuwa, wengine walikuwa recruited wakiwa primary school. Kwa hivyo akienda secondary anaenda kule kama mission. Anaenda kwa mission kule kwa secondary. Kwa hivyo anaenda kurecruit wengine. So akifika pale ana recruit wengine, unakuta kama ni watoto 10 waliingia mahali kwa secondary fulani, high school fulani kuliingia watoto 10. Unajua after an year inakuwa ni watoto 1,000. Kama ni miaka 4, nao kama ni watu 1,000 an year, inamaanisha nao ukikuwa recruited nao si pia wanaanza kurecruit wengine. Sasa unakuta baada ya kitu miaka 2 unakutanga labda half of school wamekuwa lesbian ama gayism. Yeah.
That is the spirit ambayo ina move size, na pesa zimemwagwa nyingi sana, billions and billions ya ku make sure sasa wamerecruit watu kwenye gayism na lesbian. Njia moja ni kumaliza Ukristo. Wanajaribu sana kupigana na Ukristo ama kumaliza makanisa, na ndio unakuta saa hizi makanisa hata kuhubiri saa hizi inahitaji grace ya Mungu. Kanisa ambalo linahubiri ukweli, enda uhesabu washirika, utaona 1 2 3 4 5, utawahesabu wote. Lakini makanisa ambayo yamekubaliana na hii roho ya gayism, lesbian nini, basi hao makanisa yamejaa millions ya watu. Yeye yuko kanisani lakini ni gay, yuko kanisani lakini lesbian, na hiyo imekubalika. Yeah. Imekubalika. So hiyo ni roho ambayo inaendelea, na pesa nakwambia zimemwagwa sana, zimemwagwa sana katika ma universities, katika high schools, primary, colleges, pesa zimemwagwa everywhere. Na wanajaribu sana kurecruit watoto. So ni vizuri, mimi nataka kuambia wazazi, unapopeleka mtoto shuleni, muombee huyo mtoto. Na huyo mtoto umconnect na Mungu. Anapokuwa mahali pale apate ulinzi wa Mungu. Maana si bure. Mtoto anaenda akiwa mtoto mzuri sana, alikuwa mtoto Mkristiano, alikuwa mtoto anapenda Mungu, anapofika mahali pale hataki kupenda Mungu. Akitoka mahali anabadilika mara moja. Kama ni mtu alikuwa na nywele, ananyoa nywele. Siku hizi anaanza kushuka nywele, anatoboa masikio, anaanza kuvaa skirt, anaanza kuvaa mini skirt na ni mwanaume. So ni roho. Tuombe sana Kenya, tunafaa tuombee, kama ni wazazi tuombee watoto wetu sana kabla wajaenda kwa mashule. Watoto ni vizuri kwamba wanaombewa, pitia kanisani kwenye madhabahu, ombea huyo mtoto. Aombewe, akuwe dedicated anapoenda kule kwa shule, akuwe protected. Yes.
Wow. Amazing, amazing. Imekuwa a long story from Pastor Yohana. Najua mmesoma mengi sana kwa maana tumeguzia yale mambo ambayo yanatukuza sisi kama Wakenya ama sisi kama wananchi. So ni mambo mazito especially kwa watoto ama haya mambo ambayo ya Illuminati. Najua kila mtu siku hizi anataka akuwe tajiri, yani anataka uamuke from nowhere ukuwe na pesa. Najua hakuna, hata mimi siwezi taka nikae maskini. Tunataka pesa, lakini je, tujiangalie hii pesa tunaipata kwa namna gani? Pengine wanasema kitu ya haraka haraka pia iko na madhara yake. Unajua unaweza pata leo, kesho hujui ni kipi kitaendelea, na huwezi ukasikia vizuri ukiambiwa pengine upeane familia yako. Hakuna mtu ambaye anataka kupoteza familia yake, lakini vijana wengi siku hizi wanataka wapate pesa ya haraka haraka, they don't care. Niliona pasta mwingine akiuliziwa, unaweza peana mtu upate mali, anasema yeye niko ready hata kupeana mtoto wangu ama mamangu. So ni mambo ambayo sijui ni umaskini umetufanya tuweze kufikiria mambo ambayo hayawezi yakatusaidia, lakini tumesoma mengi. Najua tunahitaji sijui ni siku mzima ndio tuongee na Pastor Yohana atuelezee mambo mengi zaidi, lakini kuna video ambayo itafuata pia ataweza kuongea na mambo mengi sana yale ambayo pengine nimesahau, mwenzangu ataongea na yeye na pastor wataweza kuyaendelea. Lakini kwa sasa hivi kutoka Pashwa TV and Cyprian TV nasema asante sana. Pengine sijui kama pastor ako na jambo la mwisho.
Oh, jambo la mwisho ni kuambia kwamba tuombee kanisa, tuombee kanisa sana, tuombee nchi ya Kenya sana. Mambo yanayoendelea si mambo mazuri. So Mkristo popote ulipo duniani, ukiwa Amerika, ukiwa wapi, ombea Kenya. Ombea Kenya, ombea wa mashule, ombea makanisa. Ni mambo ambayo yanaendelea si mambo mazuri. Na pengine uko mahali pale unahitaji, ungetaka kunifikia, unasema pastor, nahitaji hili. Labda wewe hata umekuta kwamba familia yako watoto wameingia kule kwenye lesbian katika nini LGBTQ, na ungetaka hao watoto, unajiuliza wanaweza toka namna gani. Unaweza kunipigia simu na pia tunaweza ongea, tunaweza omba pamoja. Na pia labda kuna mambo yanakusumbua, wewe ni mgonjwa, unaamini Mungu, una imani ya kupona. Mimi nasema una imani ya kupona, si kujaribu. Una imani ya kupona, nipigie simu. Labda kuna mambo yanakusumbua, ni mambo madhabahu ya kwenu. Unajua unakuta kila watu wana madhabahu ya kwao. Kila watu wana madhabahu ya kwao. Unajuaga hii kuna ingine ambayo imepandwa na mababu na mababu. Unakuta yale mambo unapitia katika maisha hauelewi ilitoka wapi, chanzo chake ni nini. Ni vizuri unaweza kunipigia simu niambie mambo yanakusumbua, tunaweza omba pamoja. Na Tunaweza pia kuwa na wakati wa kuzungumza. Mimi nasema nipigie simu, mimi nachukuaga simu yangu wakati wowote, na kama sipigi simu niandikie message, niandikie ujumbe, nitarudi nikupigie simu, ama piga hata ukiwa nini, andika ujumbe hata kwenye WhatsApp. Ukiweza kupiga hata kwenye WhatsApp, watu wenye nje, kuna wengine wanapiga na kadi, kuna wengine ambao wanapiga na WhatsApp. Na mimi nasema kama kadi saa hizi nyingi ambazo zinatumika ni za Orange, na Orange unakutaga mara mingi zinatupa network. So mimi nasema ni vizuri niandikie ujumbe kwenye WhatsApp. Nikireply ujumbe kwenye WhatsApp, then we can ongea, tunaweza ongea through WhatsApp. Unaona WhatsApp haipotezi network. Unaweza nipigia pia kwenye WhatsApp na tuongee na tuombe pamoja. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.